This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya katika ulimwengu wa kiroho. If you are not praying, you don't have the womb. Now every woman who is a great woman or a woman, the difference between men and the women is the womb they carry. So the difference between you and another believer is the womb of prayer. So we will be able to handle that going forward. But revival inakuja kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya katika kizazi hiki. Praise the Lord. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kizazi hiki. Na kwa hivyo leo tutaongea kwa ufupi juu ya revival. Somebody say revival. Okay, tuongeleshane jamii, sema revival. Na nitajaribu kueleza tu kwa ufupi maana ya revival ama definition kidogo ya revival ama awakening, kitu inaitwa spiritual awakening, kuamka. There is something that God, and I know the Lord will help us to understand that wakati Mungu anaongea juu ya revival, kwa hiyo tulienda shule na Mungu akatusaidia tukasoma Kiingereza. Neno re iko na prefix, neno iko na prefix inaitwa re. Na re inamaanisha, ama ukisikia mtu anakuambia repent, return, revival, anamaanisha ya kwamba hapo awali kulikuwa na mahali ulikuwa. Tunaelewana mpaka hapo jameni? Kulikuwa na mahali ulikuwa, na ni kama ukapoteza hiyo status ama ukapoteza hiyo position. So wakati tunapoongea kusema return, ni kwamba ulikuwa hapa, ukaenda hapa, ukaambiwa return, rudi mahali ulikuwa. Are you getting what I'm saying? Sasa return inamaanisha you go back to where you are. Repent inamaanisha rudi mahali ulikuwa katika ordination ya Mungu. Oh my. Praise the living God. Rudi katika mahali Mungu alikuordainia. Repent. Pent ni pale juu, the peak of life. So anasema rudi mahali nilikuordain, nilikupatia, nilikuweka. So revival inamaanisha ya kwamba there is something that we were doing. There is a way we used to pray. But it's like there is something we lost at some place. Na Mungu anasema return, revive again. God wants to revive us again. In the book of Habakkuk, should be chapter 3. And Habakkuk anasema, and Habakkuk prayed. Maybe you can have that verse as our first verse to verse kwanza. Meanwhile, as we really lay the foundation of this, is that it says, in a prayer of Habakkuk the prophet on Shigionoth. Next verse, verse 2 inasema nini? Oh Lord, I have heard your speech. I have heard what? Your speech. I was afraid and was afraid. Oh Lord, revive your work. Amen. Revive your work in the midst of years. Fufua kazi yako. Revive your work in the midst of years. Hallelujah. Do what? Revive your work in the midst of what? In the midst of years. Revive your work in the midst of months. Revive your work in the midst of days. Revive your work in the midst of hours. Revive your work in the midst of minutes. Hallelujah. Praise the living God. Fufua kazi yako. Lete uvivio. Revival is the restoration of spiritual vigor. Wale ambao tunaandika. Revival is the restoration of spiritual vigor. Vigor ni ile nguvu ama ile mtazamo ama ile push. Revival is restoration of spiritual vigor. It also refers to reawakening to the path of God's love from the state of stagnancy. Kuna watu wamestagnate for a long time. So revival inamaanisha that you reawaken or awakening us again from the state of stagnancy. We have been stagnant.
You could have been stagnant as a family. Ama katika maisha yako umekaa mahali pamoja, hausongi. My God, are we together? Hausongi, haufanyi chochote. Bwana anasema revive your work in the midst of years. Na revival inamaanisha nini? Inamaanisha restoration of spiritual vigor. Kuna kitu umepoteza ama nimepoteza katika ile tamanio yangu ya Bwana. Anasema ninataka kuirudisha. Amen. Ninataka kurudisha ile kitu ulikuwa unaenda ibada ya usiku. Hey, bila kuogopa giza. My Father, my God. Am I talking to guys in the house? Yani nirudishe ile nilikuwa nalia mbele zako. Nowadays I don't cry anymore. Father, revive your work in the midst of years. Praise the living God. I remember many years ago sisi tulikuwa vijana ambao tulikuwa tunaenda mikutano za usiku. Haijalishi kama tunatembea na spotlight ama hatuna. Tulikuwa tunaenda usiku tunahubiri kwenye milima. Haya. Am I talking to guys here? Ni tunaenda mlima juu. Hata siku moja tulienda moja, tukaenda tukaona watu watatu weupe mbele. Sasa mimi nikatuma mtu nikaambia, enda ambia wale watu ngoje. Kumbe si watu. Walikuwa malaika wana afahamu. Haya. Ya kwamba yuko pamoja na sisi. Jameni, revival ya Mungu ikiingia ni kwamba yale vitu ulikuwa unafanya, kutakuwa na restoration katika maisha yako. Na hiyo restoration itakupatia upendo mwingine wa Mungu. Hallelujah. Hey, somebody shout amen. Are we together? Kuna stagnation. Revival inamaanisha that the believer redevelops the love for God. Redevelops. You used to love God. Revival inamaanisha you redevelop the love of God. Unaiunda tena kupenda Mungu. Unaitengeneza tena. Kuna redeveloping of the love of God. Appreciating holiness in his presence. Having the passion for his word. Glory to God. Being aware. Nataka kuenda pole pole. Revival inamaanisha that you redevelop the love of God. Unatengeneza upendo wa Mungu tena afresh. Unapenda Mungu upya. Unakuwa na push moyoni mwako. You ingrain humility. You develop respect towards God and the church. Revival inamaanisha pia, wale ambao mnaandika, revival inamaanisha spiritual awakening. Inaitwa nini? Spiritual awakening. Ni kuamshwa katika ulimwengu wa kiroho yenye kunakuwa na force fulani. Revival inamaanisha pia renewed spiritual vitality. Renewed spiritual vitality and awakening. Na inakuwa marked of the following. I want you to hear me very well. That when you have a spiritual awakening, inamaanisha kwamba kuna kakitu, kuna kuamka fresh. Praise the living God. Kuna maombi utaanza kufanya. Kuna maneno utaanza kuongea yenye huwa uongei kwa sababu ya revival inatengenezwa. Mungu akitaka kufanya kitu, anaamsha watu katika slumber. I need to say that again in Jesus' name. When God wants to do something new, He will awaken us from slumber. Glory to my Father. That when you come to church, there is a spiritual awakening. There is a spiritual awakening across the nation of Kenya. And there are three types of revival. Revival number one, if you're writing down, is a personal revival. Unapata revival yako mwenyewe. Glory to God. Nambari ya pili, you get what you call corporate revival, ya church revival. Unapata uvuvio wa kikanisa ama uvuvio wa watu fulani. Utapata Kenya sehemu fulani kuna revival. Utapata kuna mahali kuna revival. The God of heavens would want to cause revival. But that revival has to be personal. That revival has to be, praise the living God, has to be corporate, and then that revival has to be territorial. Andika vitu vitatu very important. Number one, it has to be personal. Number two, it has to be corporate.
Ama church revival. Number three, it has to be territorial revival. Territorial revival, for that matter, inamaanisha kuna revival inafanyika katika hiyo maeneo yote. Kunakuwa na a new fear of God in the dimension of the spirit. So there are three types of revival. Revival number one is what you call revival inaitwa nini? Personal revival. Somebody say personal revival. Tuongee sisi wote, sema personal revival. So that revival is about you having an encounter. Praise the living God. I love that. Are we together? That revival inamaanisha unakuwa na personal encounter. And Acts chapter 2 and verses na kwenda mbele zote, hiyo verse inaongea juu ya when the church was together. Praise the living God. And I thank God because Apostle amequote hiyo verse ya kwamba sisi tunataka kuwa na personal encounter na Holy Spirit. That is the reason for revival. Hey, come on, church, are we together? We have what you call revival as a personal, as you have a personal encounter with the Holy Spirit that births revival. Glory to God. Amen. Are we together, church? Revival si kazi ya mwanadamu. Revival ni kazi ya Bwana. Revival ni encounter yako wewe na Roho Mtakatifu. Ukiencounter Roho Mtakatifu, revival inazalika. I like your amen. Are we together? Revival inazalika ukiwa na encounter na Roho Mtakatifu. Somebody say encounter with the Holy Spirit. Now listen to this, because this will help you to understand what is revival. Revival is not being emotional. Oh. Revival is not being emotional. Revival is understanding the work of the Holy Spirit in your life. Now, this is key, ladies and gentlemen. It is marked, when you want to know what is revival ni kitu gani. Kabla ya hiyo, the revival inakuja na kitu inaitwa nini? Heartfelt, passionate persistence of seeking God. Revival inakuja na inatokea kwamba kunakuwa na utazamo tofauti wa kutaka Mungu, wa kutamani Mungu. Amen. Hallelujah. It is the outcome of encounter. Praise the living God. It's an outcome of encounter. When you encounter the Holy Spirit, praise the living God. The Holy Spirit is the agent of revival. Come on, church. Bwana asifiwe. Revival, yani Holy Spirit is the genesis of revival. Ukiencounter Roho Mtakatifu, kama vile apostle alikuwa anasema, the fire of the Holy Ghost. Praise the living God. The fire of the Holy Ghost ikishuka juu ya maisha yako, revival inazalika. Sasa lazima kuwe na tamanio. Sema amen. Lazima kuwe na tamanio ya Roho Mtakatifu. Juu Roho Mtakatifu ndiye anazalisha revival. Can I hear somebody say hallelujah? Revival ikizalika, haizaliki kwa sababu ya sisi, inazalika kwa sababu ya Roho Mtakatifu. The Holy Spirit is the mother, is the father of revival. The moment you appreciate the place of the Holy Spirit, hey, hallelujah. When we appreciate the place of the Holy Spirit, we are simply getting ready for revival. When we appreciate the works of the Holy Spirit, when we appreciate the fruits of the Holy Spirit, we are readiness. We are creating an environment for revival. Somebody say revival. Revival ikiingia, wapendwa, hata our songs begin to change. Revival ikiingia, our prayer will begin to change. When revival ikiingia, our relationships will change. Because revival is what we desire. Somebody say revival. Jamani, sema revival. And ladies and gentlemen, I want you to understand something here. That revival is kitu Mungu anataka ifanyike, ndio kile kitu anataka kufanya ifanyike. Revive us again, Lord. Praise the living God. Kuna kitu Mungu anataka kufanya Kenya hii. Kuna kitu Mungu anataka kufanya Mizpah. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa familia yako. Lazima kwanza hakuamshe. Jamani, listen to me. Angalia hapa. Wakati unataka kupea mtu chai, Ama chakula, unamwamusha kwanza. Naomba kutumia analogy hiyo. Wakati mtoto amelala, hamulishi kama amelala. Hamupatii chai kama amelala. Unamwamusha kwanza. Hata wewe baba, unamwambia mke wako ama mama watoto, amusheni watoto wakule. Sio kama naongea na watu hapa. Unaambia amusheni watoto ndio wakule. Revival in Mungu anasema amusheni watoto wangu. I want to feed them with the different meals. Nataka kuwalisha na neno, waamuke kwanza. Hiyo ndio inaitwa revival. Revival is waking up. Is a spiritual awakening. Hey, praise the living God. It's called a spiritual what? Awakening. Wakening up from slumber. Kuamka katika kulala. Let me tell you something. We don't pray like many years ago. We are not praying like many years ago. We need to get back there. Come on, church. Are we together? We are not praying like many years ago. We need to get back there. How do we get back there? Revival. How do we get revival? Encounter with the Holy Ghost. When we encounter the Holy Spirit, revival itafanyika. Somebody say again, revival. Jamani, nisaidie sema revival. In the book of Acts chapter 2, give us that verse. They were in agreement. Revival itafanyika. Acts chapter 2, you can begin from verse 1, but I will still do 38 and 42. But when the day of Pentecost, hallelujah. When the day of what? Somebody help me please. When the day of what? Pentecost had fully what? Come. So what was informing the day? What was informing the importance of the day? Jamani tusaidiane. What was informing the importance of this day? Why was this day important? Come on, yes sir. The reason this day is important is because of the descending of the Pentecost, of the Holy Spirit that makes the Pentecost. When the day of Pentecost had done what? Had come. The Bible says they were all in with one accord. In what? In one place. This day called Pentecost is the day of the Holy Spirit. It's the day of release of the Holy Ghost. Sasa inasema, when the day of what? Pentecost has come. What happened? The Bible says, suddenly, amen. Suddenly, what was it? Suddenly, there came a sound from heaven as of the rushing mighty wind. And it filled the whole house with where they were sitting. What was this mighty wind? Please, somebody help me. What was the mighty wind? Hello, church, talk to me. What is the mighty wind here? Yes, I want us to understand because this is not written in the Holy Spirit. So mtu anaweza fikiria ni upepo. Hii si upepo, ni Roho Mtakatifu. Lakini kilichofanyika ni kwamba they were together in one place. They were fellowshipping in one accord. They were in agreement. That is when the Pentecost did what? Came down. Give me next verse. Inasema nini? Verse 3 inasema, and they appeared. Are we together? To them divided tongues as of what? Fire, and one sat upon each of them. Glory to God. One of them each sat. Who sat on them? Who sat on the people? Nataka tutembee pamoja. Who sat on the people? The Holy Spirit sat on the people. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit did what? Sat on the people. Is it possible for the Holy Ghost to sit on you? Yes. Is he able to touch your life? Yes. Is he able to live in you? Yes. Because the Holy Spirit is able to sit on you and to release the tongues of fire. That's the difference in Jesus' mighty name. So listen to this. Give me 38 and 30. Give me to 30. Go to 38. Give me verse 38 and 40, 41 and 42. Let's see what happens there. Then Peter said, repent. Are we together? And let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of what? Sin. And you shall receive what? Hello, church, talk to me. And you shall receive what? The gift of the Holy Spirit. 39. What does the Bible say? For the promise is to you and to your children and to all who are afar off, as many as the Lord our God will call. Next verse, verse 40. Verse 40. And with And with many other words, he testified and he exhorted them, saying, be saved from this perverse generation. Verses 42, please. 42. Just go to 42. What does the Bible say? And they continued. Glory to my Father. And they did what? And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in what? Talk to me everybody now. Are we together? Then they continued. The baptism had taken place. Glory to God. Amen. The baptism has already done what? Taken place. Now they are continuously in the temple. Wako pale wakisikiza mafundisho ya mitume. Hallelujah. Na wanasikiza na wana break bread. Wanasikiza neno. Na wanakula neno. Na finally, what are they doing? They are praying. When revival appears, number one, there will be continuous steadfastness of hearing the teachings of the apostles. Please, are we together, church? Wakati unataka kujua revival imetokea, utaona watu wako tayari kufundishwa. Hata kuandika notes wanaandika, kwa sababu revival ikiingia, you don't listen, you don't accept anything to be lost in your mind. You are ready to listen everything and you are capturing every teaching in the name of Christ. Bwana Yesu asifiwe. So revival is here for us. Revival inakuja ili ibadilishe vile tunakaa, ibadilishe ibada zetu katika jina la Yesu. Listen to this. So what is spiritual awakening, therefore? Let me give another definition. It's a deep realization of one's spiritual condition. Nataka kila mtu anisikie, naomba unisikize kabisa. When revival comes, there will be a deep realization of your spiritual condition. Wow. I need to say that again. Are we together? When there will be revival, revival ikitokea, there will be deep realization of your spiritual condition. I like that. Are we together? When revival comes, oh my Father. Can I hear somebody help me and say amen for that? Revival ikiingia, hautaambiwa condition yako, utajua condition yako. I like that. Amen. Jameni, Bwana asifiwe. When revival comes, you will not even wait for your neighbor to tell you you're a sinner. You will feel, utakuwa na deep realization of your spiritual condition. Haya, ya, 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 ya. Utajua condition yako ya maombi, revival ikiingia. Utajua condition yako ya worship, revival ikiingia. Utajua condition ya prayer life yako, revival ikiingia. Utajua condition yako ya humility, revival ikiingia. Utajua condition, there will be a deep realization of your spiritual condition. I love that. Amen. Wapendwa, Bwana asifiwe. Utajua condition yako. Maana revival is like a thermometer. It will gauge your love for him. And then there will be a desire in you to change. Can I hear somebody say hallelujah for that? Somebody say deep realization. Utajua condition ya spirituality yako. Utajua hali yako ya kiroho. Hey, hey. Utagundua ya kwamba kumbe ulirudi nyuma na unahitaji msaada wa Bwana. Kumbe hauombi kama zamani, unahitaji msaada wa Bwana. Kumbe hautafuti Mungu kama zamani, utahitaji msaada wa Mungu. Revival ikiingia kwa church. Oh, praise the living God. Now something else that will happen. Listen to this. There will be high sense of conviction. Andika hiyo. There will be high sense of conviction. Revival ikiingia, there will be high sense of conviction. Kutakuwa na conviction. Sasa ndio nini sasa Kiswahili? Mseme kutatokea ushawishi mkubwa. Wow. Am I talking to somebody here? Kutakuwa na ushawishi mkubwa. I like that. Amen. Bwana asifiwe. Kutakuwa na ushawishi mkubwa. Hey. Naomba kusema hiyo mpaka isikike vizuri. Are we together? Kutakuwa na deep conviction. Kutakuwa na ushawishi wa kufanya kitu fulani yenye hautasukumwa na mtu.
Jameni, Bwana asifiwe. Hautasukumwa na mtu, hautakumbushwa na mtu. Haki Mungu anisaidie kwa jina la Yesu. Ninasema hivi wapendwa, wakati revival imeingia, kutakuwa na deep conviction ya vitu vya Mungu. Utakuwa na ushawishi yenye haitokani na mambo mengine, yanatokana na revival. Utakuwa na conviction, utafanyaga things under conviction. Utatoa shamba, conviction. Utatoa pesa, conviction. Utakuja maombi, conviction. Utalia mbele za Bwana, conviction. Kutatokea ushawishi. Jameni, Bwana asifiwe. Kutatokea conviction yenye wimbo ukiimbwa moja unasikia unalia. Hey, my Father, my Redeemer. Unasikia unataka kulia kwa sababu ya kitu gani? Kuna ushawishi mkubwa utakayotokea because of revival. Somebody say revival again. Oh, somebody say revive me, my Father. Listen, wapendwa, how come ya revival? There will be a lot of things that will happen. There will be spirit, there will be what you call deep desire for complete change. A deep desire for complete change. There will be a deep desire for complete change. I want you to hear me well. Oh my God, my Father. There will be a deep desire for complete change. Kutakuwa na tamanio ya mabadiliko ya kamili yaliyokamilika. Amen. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Kutatokea utamanio. Kutatokea tamanio kubwa ya kutaka mabadiliko iliyokamilika. There will be a deep desire for you to have a complete change. Allow me say this, ladies and gentlemen, brethren, and I say this. There will be a newfound awareness of God's presence. Hey, I love that in Jesus' name. There will be a newfound awareness of God's presence. Jameni, Bwana asifiwe. Nasema hivi, there will be a newfound awareness. Hey, hallelujah. There will be a newfound awareness of his presence. Nitarudia pole pole. Kutatokea hey Jesus Christ. Sasa Kiswahili ndio niyo. Kutatokea kitu inaitwa utaijua, sikiza vizuri. Kutakuwa na vile utajuaga hii ni presence ya God. Hallelujah. Amen. Tusaidiane jamani. Are we together? Hey, hey. Haya. Jamani, Bwana asifiwe. Kutakuwa na something ya kwamba utajua hii ni presence ya Mungu. Na utarespond adequately kulingana na vile presence umekuwa, you are aware of his presence. Utakuwa na awareness. Somebody say awareness. Jamani, Bwana asifiwe. Somebody wave to me. Somebody sema hallelujah. Are we together? Nipungie mkono, sema hallelujah. Nasema hivi, kutakuwa na awareness ya kujua na kufahamu uwepo wake. Kuna vile utajua hii ni uwepo wa Bwana. Utasikia mtu amepiga magoti peke yake bila kuambiwa, because kuna new found ways of awareness in his presence. Utajua hii ni mapenzi, hii ni presence yake. There will be a new way of knowing. For example, utasikia wimbo umeimbwa, sikiza vizuri hapa. Wimbo umeimbwa, ukimaliza kuimba, wimbo mwingine unaimbwa, unasikia hiyo sasa inabeba presence ya Mungu. Wakati revival imefanyika, kuna new found ways of awareness of his presence. Somebody say amen. Am I talking to guys in the house? Let me say this. Now, this is very important. As you get ready with another verse I'll give you shortly. The Bible says, this is very important, is stirring up. Presence, what we mean by revival is stirring up of the spirit. Stirring of the spirit, leading to renewed focus and spiritual growth and an enhanced relationship with God. Let me say that again. There will be a stirring up of the spirit. Kuna ile kufanya nini? Kuchochewa. Sijui kama ni kuchochewa ama ni kukorogwa.
Ni gani ndio gani? Ni kukoroga ama ni kuchochewa? Tuseme kukoroga, si ndio? Wacha tuseme oh, stirring. Na kweli ndio hiyo, na Kiswahili sanifu, Kiswahili kabisa direct, ile interpretation ile ya direct ni stirring up of the what? Stirring up of the spirit. Kuna kukorogwa kama hii maji sasa, kuna vile utakoroga the spirit in it. Sisi tuko na roho ndani yetu. So the revival ikiingia itakoroga. Itakoroga mioyo yetu na nafsi zetu na roho zetu, ambayo ita lead into the following. Listen to this. It will lead to a renewed focus. A renewed what? Focus. Tutatazama Mungu, tutamuona Mungu na tutaanza kuenjoy spiritual growth and enhance relationship with God. Very important. Amen. So spiritual revival ikiingia, ama spiritual awakening ikiingia, what happens is there will be a stirring up of the spirit. Kutatokea kitu inaitwa nini? Stirring of the spirit into leading us to spiritual growth, leading us into better prayers, leading us into deeper worship, leading us into fasting and praying, because the spirit will have been done what? Stirred up. Praise the living God. Am I talking to guys in the house? So revival ikitokea, kutatokea kitu inaitwa nini? Mkorogo wa mioyo yetu ama nafsi zetu, ambayo itatuongoza tufanye maombi. Tuwe na focus on Christ. Hallelujah. Tuwe na focus on who? Christ. Our focus haitakuwa kwa things. Our focus will be in Christ Jesus. Can I hear somebody say amen for that? Somebody say focus on Christ. So revival, somebody say revival. Inakuja kukukoroga. Kufanya nini? Koroga. Ili uwe na mtazamo tofauti ya Mungu. Hallelujah. Amen. Psalm chapter 85. Should be 85 verse 6. Let's go there now. And then the reason why it is important for us to pray is because of revival. In Psalm 85, andika your verse, alafu tuangalie kwa screen. Inasema, will you not revive us again, that your people may rejoice in you? Maybe Amplified Version if you have, I'm a TPT if you have, but yeah, just give us if you can. Will you not revive us? There's something else that is put by the Amplified Version. Just have it if you can have it. Inaongea juu ya, will you revive us? By the way, give us from verse 1. Give us from verse 1. Let's begin verse 1. Let's look at verse 1. Lord, your love has poured out so many amazing blessings on our land. You are restored Jacob's destiny from the captivity. Now, the word, kidogo tu, just stay there, please. Inasema, you have restored who? Jacob's destiny from where? So where was Jacob? Come on, talk to me, guys. Where was Jacob? He was in captivity. So what did God do? He restored him. Was there a revival? Yes, because definition moja ya revival is restoration. Amen. Are we together? So anasema God amerestore Jacob from captivity into his destiny. From where? He lost his destiny when he was in captivity. Come on, child, talk to me. Alipoteza hatima yake akiwa destiny. Alipoteza kesho yake akiwa destiny. Lakini Mungu alipoingilia kati, he restored Jacob's destiny from captivity. Hallelujah. Mungu akarestore Jacob's destiny from captivity. Ilikuwa imepotea. Captivity ilikuwa imepoteza nini? Ilikuwa imepoteza destiny yake. But the Bible says God restored Jacob's destiny from captivity. Hey, jameni, Bwana asifiwe. In the mighty name of Jesus, anything that was lost maybe in captivity, the Lord will restore it as he revives our lives. Mungu ataregesha. Hey, jameni, Bwana asifiwe. Bwana ataregesha familia yako. Those who've been taken to captivity, because of this word we are reading, we are declaring in the name of Jesus that our Father is concerned of our destiny and he's going to restore us to our destiny through revival. Hey, kuna vitu ulipoteza wakati uliingia captivity, lakini tuna Mungu mbinguni anayetaka kuregesha.
Jamani, somebody say anaregesha. Sema anaregesha. Na akasema, and oh Lord, you have at last. Thank you for the guys in the media. Finally, finally, can we read together? Inasema, oh Lord, you have at last shown favor to your land of Canaan. You have restored from Babylon the captives of Jacob, who are called who? Israel. There is a restoration taking place. Revival is happening. Oh, praise the living God. Revival is happening in Kenya. Revival is happening in our nation. Revival is happening in the worship team. Revival is happening in the intercessory team. Kuna restoration. Kuna kurudishwa destiny yako. Oh, hallelujah. Verses 2 inasema nini? Praise the living God. You have forgiven the wickedness of your people. One of the avenues of restoration and revival is forgiveness of sin. Naomba unisaidie kwa jina la Yesu. One of the avenues God is using for us to be revived is when we discover we are sinners and we need Him. He forgives us. When He does the forgiveness, we are ready for restoration. We are ready for revival. We are ready for redemption. Oh, praise the living God. Akasema, you have forgiven the wickedness of your people and you have covered all their sin in the name of Christ. Verses 4 inasema, verse 4, please give us verse 4. Glory to God. Restore us. Somebody say restore us. Jamani sema restore us. Everybody read for me. Read with me, please. Say restore us. Say revive us. Jamani sema revive us. I remember many years tukiwa vijana, vile nimekuwa nimesema, tulikuwa tunaenda mikutano, tunaenda tunaomba, tunaomba na kufunga na kuomba, tunakaa siku 30 kwa maombi. Siku hizi tumechoka, tunahitaji Mungu atu revive. Hey, praise the living God. Unaitisha kesha kama hii, watu wanakuja, wakifika wanalala. Haya, ya, ya, ya. Si makosa yao, wanahitaji waamuke kutoka slumberland. Hey, they need revival. Ili mikutano zinajaa. I was in Accra and there was a worship experience on Saturday. Wale watu wamejaa stadium. Kwa sababu revival ikitokea, people will never sit back at home. Hey, I wish guys will hear this guy. How we get what I'm saying here? Revival ikitokea, hakuna kukaa nyumbani na kulala, kutakuwa na urge. Kutakuwa na push. Revival is the way to go. Anasema, he has forgiven, restore us, O God, our salvation, and cause your indignation towards us to cease. Next verse, verse 5 inasema, finally verse 5, will you be angry with us forever? Will you prolong your anger to all generations? But he says something in verse 6. Glory to God. Akasema in verse 6, give us verse 6. Will you not revive us and bring us again, bring us to life again? Meaning there was no life. Meaning there was no what? Life. Tuongee pamoja jamani, are we together? There was no what? Life. So revival inalete life back again. We will have life again. The church will have life again. The worship team will have life again. The men in the church will have life again. The women watakuwa na life again. Young people will have life again because there is a revival. Somebody say revival. Weka mkono mmoja sema revival. Weka mkono mmoja juu na useme revival. Sema uvuvio. Hey, praise the living God. Inaitwa nini? Uvuvio. Ya kuamuka tena. Hallelujah. Ya kupenda Mungu tena. Hey, Sakatori. Am I talking to you guys here? Yani unaamuka tena. Tell your neighbor amuka tena. Ambia jirani yako wake up again. Please, please, rudi mahali Mungu aliordain wewe. Rudi mahali Mungu alitaka ukue katika jina la Yesu. Hey, haya, ya, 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 ya. Tell your neighbor wake up, wake up, wake up. Hebu angalia jirani yako mwambie wake up please. Ambia revival is coming. Revival is coming. Watu wengi waangalie jirani yao. Ambia jirani yangu revival is coming. Praise the living God. Now revival ikiingia jameni, we will all of us be up and standing and begin to worship the Father and begin to praise the Lord. And anasema, revive your work in the midst of the years. May the Lord revive us. I say in this kesha, may the Lord revive us. Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. May the Lord revive us. May the Lord revive the old men. May he give visions again. In the last day, the Lord shall pour his spirit to all men, and they shall mount up wings, and they shall see visions, and they shall dream dreams. Hey, my Father, nimekuja nitangazie watu wa hapa, watu wa Bahati, hadi wa Nyoba, hadi wa Karibas, yote nasema revival. Somebody shout amen. Sema revival again. Sema revive us again. Sema revive us again. Praise the living God. Nimekuja niambie vijana, we can be revived again. Nimekuja kuambia wamama kama huyu mwenye ako na mvi, God can revive us again. Hey, natamani hiyo mvi mami. Natamani siku moja niwe na mvi kama hiyo. Haya, haya, haya. Somebody say revival. Ah, you are not talking, say revival. Sema uvivio wa Bwana. Yenye hata the kind of prayer you will be making from today inabadilika because of revival. Nimekuja niseme leo, anasema, will you not revive us? They were worried. Walikuwa wameanza kushtuka that maybe he may not revive us. But the Lord says something, I will do that. Will you not revive us and bring us back to life again, that your people may rejoice in you? So revival inalete rejoicing. Hey, jamani, Bwana asifiwe. Revival inafanya nini? Inalete rejoicing, inalete furaha ya wokovu, inalete ushindi wa Bwana, inalete kuchochewa, inalete kukorogwa. Praise the Lord. Hey, jamani, Bwana asifiwe. So revival is spiritual awakening. Ni kuamka. Meaning tulikuwa tumelala, tunaamka tena. Home stretch, tunaamka tena. Tunaingia katika kipindi cha lala salama. We have to wake up. Hata watu wakikimbia ile mbio ya 3000 steeplechase. Ama inaitwa ni 3,000 kuruka maji na viunzi. Unafika mahali unasikia umechoka. Unaweza ruka hiyo kitu hata ugonge na miguu. Are we together? Kwa sababu ya uchovu ya kwenda hizo raundi 6. Unaingia kwa maji, una strengthen your muscles. Lakini let me tell you something. Wakati wa ile round ya mwisho. Hey, are we together? Unakaa ni kama uko umekimbia. Kwa sababu kunatokeanga ka revival. Hey, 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 hey. Sasa sisi tuko hapa kama church. Watu wanielewi hapa. Sasa tuko kama kanisa hapa. And we are telling God, we know sometimes we got tired. But revive us again. Hallelujah. Oh, my Father, I'm talking to somebody here. Tulichoka, tuliomba na Mungu hakujibu kwa muda uliofaa. Tukachoka kiasi. Uka give up in one way or another. Please, don't give up. The Lord is reviving you again. You are not hearing this preacher. Uliomba miaka 5, nothing happened. Don't give up. We have a God in heaven who listens to prayer. He will revive you again. He will give you the final. Atakupatia anointing. Nimesema atakupatia anointing. Atakupatia favor yenye utamaliza vizuri. In the mighty name of Jesus, I declare and I decree in the name of Jesus that ile vitu ulishindwa jana, ile vitu ilishindikana juzi, haujanielewa. Nimesema yale vitu ulishindwa mwaka jana, yale vitu ulishindwa mwezi uliopita, yale vitu ulishindwa wiki jana, there is a new energy, there is a new revival. Hallelujah. Hey, my God, my Father. Hey, my Father, my Redeemer. Can I hear somebody say amen for that? Say, I'm coming up again. I'm rising up again. I am rising up again. Arise and shine for the days. Arise and shine. Arise and shine. Revival. Hey, leo ukiambiwa watu waombe wanakuambia, ukiambiwa tufanye fasting ya 30 days, kila mtu anasema niko na ugonjwa yangu, niko na problem yangu, niko na something yangu ya January, niko na something yangu ya October, niko na, yani we are giving reasons this time round. The grace of revival. You need here. The grace of revival.
Hapana, you're not saying better amen. The grace of revival. Ikiingia, ile kitu ilikuwa inaitwa impediment, yenye ilikuwa inakuzuilia usiombe. Ah, praise the living God. Ile kitu ilikuwa inakuzuilia usitafute uso wa Bwana. Hii uchovu uchovu unayo mingi. The Lord through revival atakuamsha in the name of Jesus. You will be up in the name of Christ. Somebody say revival. Hey, not by might, not by power, but by the Spirit of living God. Somebody say, I'm getting my revival. Hey, tumetembea miaka nyingi, hata katika ndoa zetu, may there be revival. Hey, hata biashara, may there be revival. Even in our relationship, may there be fire. Hey, hey, I say praise the living God. Somebody say, every part of me shall be revived. Every part of, hapana, wewe ongea, sema, every part of me shall be revived. Shika, shika kifua, sema, every part of me shall be revived. In the name of Jesus. Mtazamo wangu kwa Bwana itakuwa revived. Matoleo yangu kwa Bwana itakuwa revived. Hey, hey, praise the living God. Haya, ya, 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 ya. Hata uimbaji wangu unaenda kuwekwa upya. I will sing to the Lord a new songs because nimepata revival. Hey, jameni, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako revive, mwambie jirani yako tena revive, revive. Na ukiona ni kama akae kama revival, mwambie please kaa kama revival, talk like revival, walk like revival, dress like revival. Walk, hey, are we together? Everything has to be revived. Praise the living God. Somebody say amen. Revival. And that is why the Bible says in that scripture, will you not revive us again? Bwana, tunaomba katika jina la Yesu. Mungu afanye revival. Mungu aamshe ile vitu vilivyo vimekufa. Hey, hey, kuna vitu vimekufa, lazima ziamuke. Hey, karabo shakataya. The Bible says something in the book of Ezekiel 37. Hi. Hey, son of man, look, go down here. In the book of Ezekiel chapter 37. And I'm here, what do you see? And I'm here, I see dry bones. Hey, haki watu we jameni, Bwana asifiwe. Anamwambia unaona nini? Jeremiah, nini, Ezekiel, unaona nini? Akamwambia naona nini? Naona mifupa ni mikavu na zimekufa. Sasa mtu ya media angekuwa ametoa kama last week. Haya, ya, ya, ya. Hey, my God, my Father. Are we together? Anasema, can we read together? The hand of the Lord came upon me. Come on, church. The hand of the Lord came upon me. Can I read from this one? Inasema nini? The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit. I stirred the spirit, are we together, of the Lord, and set me down, and set me down in the midst of the valley. And it was full of what? Tuongee baba. Hallelujah. Ilikuwa na nini? Full of bones. Verse 2. Quickly, verse 2. Inasema, then he caused me to pass by them all around. And behold, there was very many in the open valley. And indeed, they were very dry. Indeed, they were very what? Siku hizi tuna makanisa very dry. Tuna worship team very dry. Tuna mapasta very dry. Talk to me, guys. Are we together? We have intercessors very dry. Now, we will not be dry again. Hujanielewa. Unajaribu kuomba, hakutokei chochote. Sasa itabadilika because revival. Hallelujah. Unajaribu kuomba, hakuna kitu inatoka. Revival. The dry stuff are going to be given flesh in the name of Jesus. Hey, then he caused me to pass by them all around to confirm they are all dead. Are we together? And they are dry. There were very many in the open valley. Indeed, they were very what? Jameni, tunaomba pamoja. Verse 3 inasema nini? Glory to my. And he said to me, are you a son of man? Are you there? He said to me, son of man, can these bones live? I'm simply asking, is Nganga going to live? Mimi nauliza, will Kiplangat live? Sasa munielewi. Will Odhiambo live?
Sasa wamama wataishi? Yes, even if they are dry today, there is a God in heaven. And there is a message today. Hata kama anasema, he said to me, son of man, can these bones live? Akasema nini? Akasema, and so I answered, oh Lord God, you know. Next verse. Again, he said to me, do what? Talk to me, guys. Prophesy to these bones and say to them, oh, dry bones, hear the word of the Lord. Naona sasa mnaanza kutembea poa. Naanza mnaanza kusoma na mimi. Inasema nini? Hear the word of the Lord. Praise the living God. Can I tell somebody today, hear the word of the Lord? Can I tell your situation something? Can I tell something your situation? Can your situation hear the word of God? Can your circumstances hear the word of God? Can your poverty hear the word of God? Can your dryness hear the word of God? Can your lack of money hear the word of God? Can your poverty hear the word of God? Do you know everything has an ear to hear the voice of God? Every dry thing in your life. Hey, jameni, Bwana asifiwe. Everything dry in your life, I speak, I prophesy, and I declare it has to come back to life. That is what we call revival. Revival. And he said, prophesy to these bones. Today, we prophesy to anything dead in us. Come on now. Everything dead in us, we are prophesying. Tunaitabiria. Chochote kilichokufa. Ni kama nyinyi mnaelewa Kiswahili poa. Nimesema chochote kilichokufa tunaitabiria. Asante, ni kama kanisa hapa Simba. Nimesema hivi mami, kile kitu imekufa kwa maisha yako. How we understand it? Hata kama imekufa ile imekufa kabisa, dry dead, dead, dead kabisa. Ina uwezo wa kuishi tena. Ina uwezo wa kuamka tena. Revival is coming. Oh, my Father, my Redeemer. Tutajaza watu wanaomba kwa hii mountain. Kutajaa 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 wamama. Kutajaa wazee. Kutajaa vijana. Hey! Kutajaa, kutajaa. Hallelujah. Somebody say revival. Sema revival in this mountain. Hey, praise the living God. Ukikuja hapa kanisani kumejaa. Ukienda kule nje kumejaa. Ukienda kwa rooms kumejaa. Kila mahali ni rika bakoko rakata reparoko bakata. Kila mahali ni tongues. Hey, jameni, Bwana asifiwe. Wangapi wanasema God? Come on, say God, revive us again. Say God, revive us again. I wish you raise up your hand and say, God, revive us again. In the name of Jesus. Ombi langu ni wapendwa, ukienda kwa rooms, tongues inagonga. Ukienda kwa hostel, tongues inatonga. Ukienda mlimani huko kwa uwanja huko, tongues inagonga. Ukikuja hapa kanisani, tongues inagonga. Ukienda kwa bushes huko, unapata wamama wamelala chini. Hoyo yo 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 yo. Wale walikuwa wameacha kuomba, wataanza kuomba tena. Because revival. Hallelujah. I say praise the living God. Sema revival. Revival is spiritual awakening. Ni kuamsha mtu kimaisha ya kiroho. Hallelujah. Wangapi wanaamini ya kwamba revival is coming? Hallelujah. I say praise the living God. Ombi langu jameni, tukiimba tu wimbo moja, nifanye kama wewe. Unasikia watoto hais, hais. Hiyo ndio revival sasa. Wachana ile unaomba, huyu anaimba, watu wanasimama kama walikuwa wamemeza tarimbo. Come on. Haya, mnielewe hapa jameni. Yaani watu wamelia, wewe unatuangalia, wewe ndio unaandika news. Unasema hey, watu leo walianguka. Tunataka kila mtu apatane na Roho Mtakatifu.
Hey, my Father. Can I hear somebody say amen for that? Say, I receive that in the name of Jesus. Revival, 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 personal revival, church revival, territorial revival, personal revival, congregation revival, and then territorial revival. Yani watu wa sehemu hii yote wanapokea Yesu. Hey. Repentance inafanyika. Yani widespread repentance. Kila mtu anatafuta mahali ya kuokokea. Tumeombea Kabarnet. Jesus. Kuwe na watu wanaokoka sababu ya revival. Revival ikilipuka. Listen as I finish. Revival ikitokea, hata wewe kuentertain dhambi haitawezekana tena. Wacha nisemeko tena. Nimesema revival ikiingia, hata kadhambi kadogo unasikia very guilty, unakimbia haraka kutubu. Haya. Haki, asanteni sana. Sasa ndio mnaanza kutembea. Nimesema kukitokea kauongo ulisema. Kauongo ulisema kidogo, unasikia hiyo imekukwaza mpaka unaambia Bwana nisamee. Revival ikiingia inasaidia watu wanakuwa na widespread repentance. Inaitwa nini? Widespread repentance. Watu wanaokoka. Wewe ukikosea mwenzako kwa worship, unaambia nisamee. Maana hakuna nafasi ya dhambi. I love that in the name. Hata mimi my wife namwambiaga my wife, ninakusamee haraka. Hey. Hallelujah. Jesus, I praise your name today. Somebody say revival. Angalia jirani yako mwambie mimi nitakusamea hata kama hujaomba msamaha. Juu revival inanilazimisha nikusamee. I have no option. I have no option. I cannot carry you in my heart. I am carrying revival. I cannot carry my sister in my heart. I am carrying revival. I cannot carry hatred in my heart. I am carrying revival. I cannot carry grudges in my heart. I am carrying revival. I cannot carry bitterness. Hey, I am carrying revival. Hallelujah. Siwezi beba uchungu, ninabeba revival katika jina la Yesu. Hallelujah. Somebody say revival. Oh, help me and say revival. Somebody say, sema revival. Unajua kwa kesha ni lazima uengage watu. Weka mkono, sema revival. Sema, weka mkono ya right, sema revival. Sema revival. Revival is coming. He's hitting my life in Jesus' name. Praise the living God. When I was coming, and hata nilikuwa ofisi asubuhi nikijiandaa tu, nikasikia mtu anaimba wimbo. Oh my God, nikasikia wimbo inaguza. Kwa sababu I am aware, I can now have the ability to be aware of his presence. Oh, ay. Now I carry an ability because of revival to be aware of his presence. Na siwezi lete mchezo kwa presence yake. Hey, I say praise the living God. Wakati revival imeingia, unaona watu wanamcha Bwana. Watu wanakuwa na woga. Yani they don't come to God with pride. They come to God with humility. I like your amen, madam. You are very good. Wewe upokee yako kwa jina la Yesu. Every time you have a revival, Mungu atakusanya watu wafanye maombi. Kabla revival haijafanyika. Ya mwisho sasa. Kabla revival haijafanyika, kutakuwa na urge for prayer. Kutakuwa na msukumo wa maombi. Kutakuwa na uzito, burden of prayer before revival. Kama Mungu anataka kuleta, utasikia kila mtu anasema naomba, naenda maombi, naenda maombi, naenda maombi, naenda maombi, naenda maombi, nakimbia maombi, naenda maombi, naomba 2 days. Kama juzi nilikuwa Kigali, mama moja akatuambia, yaki boy Jesus, I don't know kama utakuwa na mtu kama huyo. Akasema mama moja ambaye alitukaribisha kwake, akatuambia she's fasting. Alisema how many days? Alisema she's fasting for 21 days. Na si ati ana anything ya kumwambia Mungu amfanyie. Anasema tu hii ni ya relationship. Yaani alisema mimi siombi ati nataka gari ama nini. Hii sina kitu ya kumwambia Mungu anipe. Hii yangu ya fasting ni ya ndio nikaribie tu peke yake. Ndio tuingize hii nini inaitwa nini? Uhusiano ukuwe mzito. Hey! Hey! Lakini sisi wa Kenya hapa tuna fast kuolewa, tuna fast kuoa, tuna fast kununua gari, tuna fast kupata shamba, tuna fast ndio huyo mama a fast Ndiye apate kitu. Anasema I'm only fasting so that I improve my relationship with him. What a wonderful mature statement from a wonderful lady. I pray today in the name of Jesus that may we get ready for revival. Tunapojiandalia Congress. Jameni, Bwana asifiwe. Tunapojiandalia Congress, may our hearts get ready for the move of the Holy Spirit. May our hearts get ready as we get the ministration of the ministers of the gospel that day in Jesus' name. Kuwe na matayarisho. I like that, amen. Kuwe na matayarisho mapema ya mtembeleo na move ya Mungu. Kuwe na matayarisho ya saikolojia yako. Kuwe na maandalizi ya maisha yako. Kuwe na maandalizi hata ya pesa yako katika the move of God. Kuwe na maandalizi jameni ya kukuwa available. Kuomba ruhusa mapema so that you partake of the grace of revival. May God revive me again as he revives you again. May the Lord revive our families. Tuwe na upendo ule wa kwanza. When you read the book of Revelation, as I finish, inasema mulipoteza upendo wenu ule wa kwanza. First love. I was in that place and there is a church inaitwa First Love Church ambayo inachungwa na mchungaji ambaye amekuja Kenya hii mara nyingi. Na hiyo kanisa imejaa vijana wanapenda Mungu. I have a school actually in Baringo. Niko na shule nyingine Baringo ambao watu wanaomba mpaka unashangaa, hai hai hai. Yaani vijana wanaomba. Kuna ka revival. Mpaka unafikiria, mpaka unajiuliza, hao vile wanapenda Mungu hivi, unaona kama wanaweza fikiria kweli kwa hawa kweli na kuolewa. Yaani wamependa Mungu mpaka wamesahau they are good sisters and brothers. Yaani kazi yao tu ni zzz, zzz. Revival ikiingia unajisahau. My prayer is that may we get into a level we don't care so much about our image, but we care of the image of revival in our lives. Somebody say amen. Somebody say revival is coming. Sema my revival, my moment of revival. Wangapi wanasema I need to get ready for revival? Wangapi wanasema I need to get ready for revival? Revival is coming. Na nimesema hivi kwa jina la Yesu. Tunataka revival ionekane hapa kwetu. Hapa kwetu. Hapa kwetu kwa jina la Yesu. Revival ionekane hapa. Praise the living God. I say praise the living God. Yenye unaimba wimbo mmoja na inashika 5 years to come because the song ilitokana na revival. Praise the living God. Can I hear somebody say amen? Somebody say again revival. Awaken my soul, O God. As I finish, I want us to understand that God wants to prepare us. Anataka kutuandaa for revival. I love that in Jesus' name. Wangapi wako tayari kusema revival is my portion in Jesus' name? Are you ready, ladies and gentlemen? Come on, ladies. I say, are you ready for revival? Muko tayari for revival? The fanning of God's fire. Kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kujawa na fire. Bwana asante, tunakupenda. Glory to God. Wow. Nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange. Sema tena, nifanye kama wewe unifinya. Acha niulize, kufinyangwa ni rahisi? Kufinywa ni rahisi? Ni tamu? Gonna be painful, but the results will be great. The outcome will be awesome. The blessing will be great. Tunaweza finywa, lakini tukitokea kwa kufinywa tunabarikiwa na Bwana. That's why that song blesses my heart. That tufanye kama wewe unifinyange. Wangapi wanasema I want to get ready and I want God to prepare me and I want to prepare myself for revival. Mimi najua kabisa hiyo neno la revival ni neno la season hii. That one I can tell you for free. Katika jina la Yesu, kuna giants who are sleeping.
They need to wake up again. Praise the living God. Nifanye kama wewe unifinya. Simama kwa miguu yako, nifinya. Sema tena, kama unifinya ange, oh unifinya, nifanye
Nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange,
kama Inua mikono juu, sema nifinya ange, jamani, nifinya, nifanye tena,
nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange.
kama we unifinya, nifinyange, nifinya. Yeah. Father, we thank you, Lord. We give you praise. We give you praise. Preparation for revival. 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 Preparation for revival, Lord. Preparation for revival. Preparation for revival. In the mighty name of Jesus. Preparation for revival. Holy Ghost, Sakataya Rababosha. Preparation for revival. My prayer is that the hearts are ready for revival. My God, our hearts should be prepared for revival. Repentance is the highway of repentance, of revival, my Father. Oh, Father, we pray. Father, we pray. Father, we pray. Oh, my God. In the name of Jesus. Lord, we bless your name. Lord, we bless your name. Lord, we bless. Lord, we bless. Lord, we bless your name. Lord, we bless your name. Somebody open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray. Tunajiandaa kwa uvuvio. Tunajiandaa kama kanisa la Mizpah. Tunajiandaa kama kanisa la Mizpah ya kwamba Bwana revival. Tunajiandaa. Hey, my God. Everybody pray. Everybody pray. Rapo shakata. In the mighty name of Jesus. Oh, my Father, my God. Jehovah Rababosha. Jehovah Rimayakata. In the name of Jesus. Somebody pray. Rakatoriba. Rekaboshata katara. Repantoria Rababosi. In the mighty, I say the mighty name of Christ. Lord, we thank you, Father. Tunaiombea revival, Daddy. Tunaiombea revival, Baba. Tunaiombea Bwana revival. Fanning of the fire of revival, my Father. Tumechoka na kuchoka. Tumechoka Bwana tukifanya vitu vya kawaida Bwana. Tumechoka Bwana kufanya vitu. Oh, my Father. Revival, Rikabosha. Hey, my God, Rikaboshanda. Tunaomba Bwana asubuhi ya leo na jioni. Revival is my portion. Una to revive Baba. Una to revive Jehovah God. In the mighty name of Jesus. Revival, revival, revival. Revival, revival. Revival, revival. Revival, revival. Revival, revival. Hey, somebody pray, somebody pray. Revival. Omba shakataraba. Repasuta rakata. Rindamasete redebo. Rekamayanto rodusu. Ripashokota ribazala. Endamasela braga. Entanamasuta radaba. In the mighty name of Jesus. Father, hey, hey, Makatoriba. Fan the fire, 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 fan the fire in the name of Jesus. Oh, my Father, oh, my Redeemer, Patoriba, in the name of Jesus. Fan the fire of the Holy Ghost. Enterebobo shanda, enterebobo shikataraba, enterebo shakatayaraba. In the name of Jesus. Revival, Shada, Ripazota Rikata, Remaseta Radamba Riba, Rekatoria Rababosanda. In the name of Jesus. Baba tunaomba, Jehovah tunaachilia, tunajiachilia Bwana, tunajiachilia Bwana, tunajiachilia Bwana.
Kwa sababu ya revival. Tunajiachilia Bwana, tunajiachilia Bwana, tunajiachilia Bwana. Tusamehe mahali tumekosa. Hey, Shandaribakata. Hey, my God. Rikaboshatariba. In the mighty name of Jesus. Hey, my God. Rikabosa. Rekeboshakataya. Hey, my God. In the name of Jesus. Hayatorikabasala. Hayayayayayaya. Yeah. Shakadaba. In the name of Jesus. Rabosakata. In the name of the Father, we pray for revival. We pray that we revive. We revive your work, my God. We pray for revival. We pray for revival. We pray for revival. Holy Ghost encounter. Hey, my God, Ribabosa. Hey, my God, Rikabosha. Ah! Hey, my God, Ribaboshanda. Omba, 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 omba. Revival inafanyika. We are preparing for revival. In the name of Jesus. Ayanda basalaba. Andabaseketerebosha. Andebosatayaraba. Rekaboshatariba. Reposakataya. Reposhakataya. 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 Reposhakadada. Hayaboshakitalibosha. In the name of Jesus. Thank you, Father. We worship your name. We worship your name, Jehovah God. Tunajiandaa, tunajitengeneza, tunajiandalia. Hey, my Father. Raposhatariba. In the name of Jesus. Oh, my Father, we love you, Jesus. Oh, deepen our love for you. Tuongeze upendo wako. Tuongeze upendo wako. Tuongeze upendo wako, Bwana. Tuongeze upendo wako. Yes, Lord. Rekaboshata. Rekaboshata raka. Thank you, mighty Father. Tunakuabudu Bwana. Yes, Lord, we get into revival mood. Tunaingia Bwana season ya revival. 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 Katika jina la Yesu. Tunaingia Bwana season ya revival. Thank you, Father. We love you, Jehovah God. Hallelujah, Bwana.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.